Wanawake wametakiwa kujishughulisha katika kutafuta maendeleo badala ya kuwa tegemezi kwa wenza wao na hivyo kuwatisha mzigo mkubwa wanaume wa kulea familia. The Profile imemtembelea mwanamama mlemavu Elizabeth Kengele ambaye ni mchuuzi wa dagaa katika ufuko wa Chato Beach na kufanya naye mazungumzo. Amesema hali yake ya ulemavu haijamtia unyonge na kumzuia kujishughulisha katika kujitafutia kipato, kwani licha ya kuwa mchuuzi wa dagaa pia ni fundi wa ushonaji wa nguo ambapo hutumia cherehani ya mkono, hivyo kumfanya aweze kumudu kuilisha familia yake bila tabu.
Nawashauri kitu kimoja, wamama ambao wanakaa nyumbani kwa kutegemea msaada wasaidiwe. Mimi nawaomba waamke, waamke tu, angalau wajiunge na wamama kwenye vikundi. Wanaweza wakajiunga na vikundi, wakakopeshwa pesa yoyote ambayo ya kuweza kufanya biashara pia. Mbona mimi mlemavu ni kilema kabisa kutambaa, lakini najimudu kutoka nyumbani kwa kutegemea msaada wa barabarani, nifikishwe wapi? Ziwani, na nikafanye biashara, nilishe watoto, nisomeshe watoto. Umeona? Naomba hata kama hata upande wa walemavu wenzangu, nao pia wasipende sana kujishusha na kuomba msaada kwa kila siku. Maana ukizoea kuomba, yani utakuwa vile vile, hata kama ukipewa hutaridhika kila siku, utafuta utakuwa fanyeje? Unaomba kila saa. Lakini ukiwa na biashara yako la kuomba litakuwa ni chache, hadi mtu akuguse akuonee huruma, anakusaidia. Unaona? Yaani mimi kwa upande wa msaada, kama kwamba watu wanisaidie, wanaoguswa wapo baadhi wananisaidia, ila hasa najilisha kwa sababu ya biashara yangu. Natoka asubuhi nyumbani, nakuja mwaloni, nanunua samaki, nauza, na meza narudi wapi? Nyumbani. Na pia mimi nina cherehani ya mikono, ninashona nyumbani, wateja wanakuja na kariziki nako kapata, ndo kanakolisha familia yangu. Ila nashukuru na hapo pia na ule mkopo niliutoa kwa ajili ya yule mama kutuletea mikopo sisi wa mama karibu. Na nilipofika pale kwenye mkopo hawakuwa na hofu na mimi, na mkopo nilipewa, ndio maana nikaanza kale kamradi ka kwangu ka kushona cherehani na kuuza samaki. Mara ya kwanza walinipa mkopo wa 300,000. Nikaanzia hapo hapo mkopo wa 300,000 na mpaka leo narejesha ile ile hela 300,000 sijaimaliza.
Lea James naye ni mchuuzi wa dagaa ambapo hununua dagaa kutoka kwa wavuvi na kuziandaa kwa ustadi kisha kuziuza kwa wafanyabiashara wa mikoani. Anasema yeye na mumewe hushirikiana katika kutafuta kipato cha familia, na kwa ushirikiano huo wameweza kufanya mambo mengi ya maendeleo, na kupitia biashara yake ya dagaa imemwezesha kumudu kusomesha watoto mpaka katika elimu ya juu. Hivyo amewashauri wanawake wengine kuacha kuwa mizigo kwa wenza wao, kwani mwenza naye anahitaji kusaidiwa kuyamudu majukumu ya kifamilia.
Mimi niko hapa nafanya kazi ya dagaa, wavuvi wakija nanunua dagaa na mimi nauzia wanaokuja kununua dagaa. Kwa hiyo sasa ndo familia yangu nalisha kwa kutumia dagaa hizi ninazopata, naanika nauza. Wanawake wenzangu na washauri ambao wanafanya kwa vitendo hivyo waendelee kuja hata hapa Mwaloni wafanye kazi za kujishughulisha na dagaa. Zipo dagaa watu tunanunua, tunaanika. Maana kuwa kwa kweli kwa mwanamke wa hapa anajishughulisha na biashara. Watoto watatu hao na mume wangu ninawalisha kwa kupitia hizi dagaa, ninaanika. Wakati mwingine nikipata soko na kaanga napeleka. Mimi niko hapa nashirikiana na mume wangu, akileta kidogo na mimi kidogo, tunalisha familia.
Naye meneja wa SIDO mkoa wa Geita, Nina Nchimbi, amewaomba wanaume kuwashirikisha wenza wao katika shughuli za ukuaji wa kiuchumi ndani ya familia, kwani husaidia kuondoa baadhi ya migongano, pia huwawezesha kupanga bajeti na mikakati ya maendeleo kwa pamoja.
Tunapozungumza na swala zima la ushirikishaji wa wanawake, unapomshirikisha mwanamke katika swala zima la uchumi, unapomshirikisha mwanamke katika swala zima la bajeti, la kuweza kuona kuingiza kipato cha ndani ya familia kinaingizwaje, unamshirikisha mwanamke kwenye shughuli za kiuchumi ambazo zinafanyika. Hii inamsaidia mwanamke kuweza kuona namna gani maisha ya baadaye yanakuwa. Tuna maisha ya sasa na maisha ya baadaye. Japo watu huwa wanasema wanawake bwana, huwa wanafikiria kwamba tu mwanamume anawahi atatangulia kufa. Hapana, hapana, hatufanyi hivyo.
Ili mradi tu tunajiweka sawa kwamba sawa, tukimshirikisha mwanamke ataweza kuja kumsaidia kulea vizuri familia pindi mwanamume atakapokuwa hayupo. Kwa sababu gani? Atakuwa anajua ule uchumi wake wote, biashara inaendeshwaje, kwa hiyo ataiendeleza vizuri. Kama ni biashara, kama ni mali zilizoko, ataweza kujua mali zile zikoje. Lakini vile vile kumshirikisha mwanamke katika swala zima la uchumi katika jamii ni kuweza kuona kwamba ile miradi ya kiuchumi yote mwanamke anashirikishwa, lakini katika jamii pia husika inayomzunguka kuweza kuona mwanamke anawezeshwaje, anafikirishwaje, kuweza kuona ambapo sasa hivi kwa mfano tuna pesa zetu za halmashauri za mikopo za nini za nini, kina mama wana mikoba, wana vikundi vya vikoba, wana nini, lakini mwisho wa siku tunapomshirikisha mwanamke huyu apewe pia msaada wa kuweza kuona ni namna gani anaongozwa au ni namna gani anaelekezwa au ni namna gani mnashauriana katika familia. Mwisho wa siku ile vikoba vinafika katika mikono salama na ile uchumi unaingia ndani ya familia. Lakini mwisho wa siku hata ile mikopo chechefu tunaita mikopo umiza ile ya mwanamke hawezi kuchukua ovyo ile ndani aje abebewe vyombo. Lakini kukiwa na ushirikiano, haya yote yatakuwepo na mafanikio ndani ya familia yatakuwepo. Lakini kama hakutakuwa na ushirikiano, hivi vitu vyote huwa mwisho wa siku vinakuja kufikia changamoto. Lakini vile vile kuwashirikisha wanawake katika jamii nzima, katika majukumu mbalimbali ili kuleta maendeleo katika sekta ya kiuchumi. Mwanamke ni mtu muhimu sana. Ni mtu muhimu sana ambaye ukimshirikisha anaweza akakupanga vizuri, akapanga vizuri ili mwisho wa siku kuja kuweza kuona mabadiliko na maendeleo yanakuwa kwenda juu kwa kasi zaidi. Napenda pia nichukue nafasi hii kusema kwamba ushirikishaji wa mwanamke unaanzia ndani ya ngazi ya familia. Tukiona ni namna gani tunaweza kushirikishana, mambo mengine yote yanaenda katika mpangilio mzuri kabisa. Hivyo nichukue nafasi hii kusema kwamba ushirikishaji wa wanawake katika uchumi ni muhimu sana kwa kuwa na uendelevu, kwa kuwa na ile tunaita uendelevu ambao unaenda katika njia iliyo sahihi.
Rose Mweko, Geita.